Karibu. Leo tunayo mada nzuri inayohusu hivi kwamba aina 10 za wanaume ambao utakutana nao mkiwa mnashiriki tendo la ndoa. Inawezekana wewe ni mwanamke lakini huelewi aina fulani ya mwanaume ambaye umekutana naye kushiriki tendo la ndoa. Aidha ni mume wako, au inawezekana ndio mlikuwa kwenye uchumba basi mkaamua kufanya fanya kabla ya sasa. Hiyo ni hatari. Tafuta mwenzi mmoja na anza na hapo ndo utaweza kugundua ni aina gani ya mwanaume hasa mkiwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo tunaenda kwa dadavua na wewe utafanya tathmini ujue, oh my God, I have the certain kind of man during the bedroom. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Kwa majina naitwa Johaness John. Kama hujasubscribe basi nakuomba subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea hapa kwenye channel hii ya Johaness John. Twende moja kwa moja kwenye video. Leo tunazungumzia wanaume aina 10 ambao utakutana nao kitandani mkiwa mnashiriki tendo la ndoa. Twende moja kwa moja. Aina ya kwanza ya wanaume ni wanaume wana mazoezi. Wanaume wana mazoezi utawashangaa sana mkiwa kwenye mahusiano. Unashangaa ni yule mwanaume ambaye yeye anataka kuonesha kila aina ya style na utundu wa kuchezesha mwili wake ili mradi tu abaki anakuvutia. Utashangaa ametoa ni t-shirt, anachezesha six pack zake, anazichezesha hapa na pale na anaonesha utundu fulani fulani hivi wa kuchezesha viungo vyake na kuacha ukiwa unacheka, unamshangilia, unatabasamu. Na aina ya wanaume hawa ni wanaume ambao ni wanapenda sifa sana. Ukiwa kwenye mahusiano sasa macho yote inabidi uyaelekeze kwake, kwa sababu kuna vitu atakufanyia ambavyo vinakuacha midomo wazi kama wewe ni mwanamke. Lakini aina ya pili ya wanaume ambao utakutana naye mkiwa mnashiriki tendo la ndoa ni wale ambao unashangaa sio waongeaji, lakini wao ni vitendo haswa moja kwa moja. Ulishawahi kushangaa wewe ni mwanamke lakini unaingia kwenye mahusiano na mtu au mnaingia kwenye shughuli yenyewe tendo la ndoa, lakini unashangaa mkiingia kwenye action hazungumzi. Unaweza uhisi huyu ina maana akiongea kuna tatizo fulani analipata kiafya au nini haswa, kwa nini aweza akaongea? Yeye ni vitendo tu, akiingia didididi anamaliza kwa heri kwenda. Au ni mwanaume ni mwanamke, mnamaliza tendo, yeye haongei jambo lolote, wala kusifia wala kupiga story wala ucheshi. Hicho kitu usimuulize, yeye anajua tendo la ndoa ni tendo, kwisha maneno, kwisha. Ni aina ya mwanaume. Lakini aina ya mwanaume wa tatu ambaye utakutana naye mkiwa mnashiriki tendo la ndoa ni anayefanya kazi mwenyewe. Wanaume wa aina hii ni hatari sana, kwa sababu kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke na haujapenda either style na mbinu ambayo anaitumia mwanaume huyo kwenye kushiriki tendo la ndoa, basi atakuboa, kwa sababu either ukimwambia sasa hivi ni muda wa kwenda kufanya hivi, kwenda juu au kufanyaje, yeye hatokukubalia, atasema no, atakufanya jinsi anavyohitaji, atakugeuza jinsi anavyohitaji, atakubadilisha hivi hivi yeye anavyohitaji, kwa sababu ni key control of every action, every action. Anataka control kila kitu. Kwa hiyo huyo ni mwanaume pia utakutana naye mkiwa mnashiriki tendo la ndoa. Lakini aina ya nne ya wanaume ambao utakutana naye kwenye tendo la ndoa ni ambaye huwezi kumwambia mtu yeyote taarifa zake. Yaani hawa ni hatari sana, kwa sababu kwanza ni watu wa aibu, amefanya hizo vitu vya aibu, au inawezekana hakuna kitu chochote unakipenda kwake zaidi tu ya tendo. Ina maana ni wanaume ambao yani either alikuwa ni ex wako kwamba mlishaachana, kwa hiyo watu wakijua hizo taarifa zake kwamba uko kwenye mahusiano naye, yawezekana sura ukose sehemu ya kuiweka. Na wanaume hao wapo kwa sababu wana taarifa mbaya kwenye jamii. Kwa hiyo unakuta unashirikiana naye kufanya tendo kwa sababu tu either kuna sababu mahususi ambazo zinakufanya tu ushiriki, lakini huwezi ukamtangaza kila mahali. Lakini aina ya tano ya wanawake, I mean ya wanaume ambao utakutana nao ukiwa unashiriki tendo la ndoa ni wale ambao wanaitwa samaki waliokufa, yani dead fish. Wao hawana hisia zote kabisa, na wao wanakuwa wanahitaji wafanyiwe chochote kile ambacho Ambacho ungeweza kuwafanyia kwa sababu hawaelewi chochote kuhusu tendo. Na wao yawezekana kwa namna nyingine waweza useme kwamba wanamtegemea mwanamke ndo afanye jambo lolote linalohusiana mahusiano yale. Lakini aina ya sita ya wanaume ni mwanaume poa, au tunawaita kwa lugha nyingine ni nice guy. Nice guy huyu unashangaa ni mwanaume ambaye umemuita ndani ili aje mshirikiane tendo la ndoa, lakini unashangaa baada ya kufika hawezi akajishughulisha kwa jambo lolote. Ni mwongeaji mcheshi na atakupigisha stori usiku na mchana, mtaongea mtaongea, lakini at the end of the day hatofanya chochote. Wewe utakasirika, utaondoka, au basi utasema huyu amekuja kunipa company tu, kwa sababu hakuna chochote kile ambacho atakuwa amekifanya. Na huyu pia ni aina ya mwanaume. Lakini aina ya saba ya mwanaume ni yule mharibifu, yani tunawaita ni aggressive men. Aggressive men ni wanaume ambao wao wakiwa kwenye tendo la ndoa ni waharibifu. Utashangaa wanakuumiza, wanafanya mambo ya ajabu, wanaweza wakukwarue, wakuangue na wakutumikisha, wakufanya kama mtumwa, kwa sababu wao yani, oh my God, ni hatari sana. Na utashangaa kwamba yeye atakuwa na tamaa ya kufanya, na akishamaliza tu, akishamaliza zake anakuacha tu, anaenda. Kwa hiyo hatojali kwamba hisia zako zimeisha au nini. Na huyu ni mwanamume mharibifu. Lakini aina ya nane ya wanaume ni asiye jasiri, yaani yeye ni mwoga kabisa, ni not confident. Na utashangaa yeye alikuwa okay nje, lakini baada ya kuingia he's not okay, he's not confident, haamini amini. Either inawezekana ni kwa mara ya kwanza au inawezekana ni situation fulani tu ya mwanaume ambaye hajiamini, na huyo hakika hataweza kufanya jambo lolote, na utashangaa anafika baadaye unaamua tu uondoke, kwa sababu hakuna chochote kipi ambacho utaweza kugeni, na hataweza kwa sababu sio jasiri kabisa. Either inawezekana aliona hicho kitu kwenye movie, basi akasema ngoja siku moja na mimi nijaribu, lakini baada ya kufika tu akaona oh my God, how can I start? What can I do? Kwa hiyo anaamua ajiengue na safari inakuwa imeisha hapo. Lakini aina ya tisa ya wanaume ambao wanataka wajue ni wanaume wageni. Wanaume wageni ni hawa ambao wao ni wageni, na maana wanashiriki hilo tendo kwa mara ya kwanza, hawajawahi hata siku moja. Either waliwahi kusimuliwa taarifa fulani au waliwahi kuona sehemu fulani, na wao wakasema oh, maybe let me try, labda nijaribu siku moja, lakini unashangaa. Kwa hiyo huyo sasa mwanaume inabidi umvumilie kwa sababu ni mgeni, haelewi, hajawahi kushiriki hicho kitu. Kwa hiyo anapotokea kwako, bora mvumilie, mfundishe, mwelekeze nini cha kufanya, na baadaye unashangaa anakuwa ni yule mwanaume ambaye unampenda na ambaye angeweza kukufanya ufanikiwe kwenye kushiriki tendo la ndoa. Lakini aina ya 10 ya wanaume ambao na wenyewe sasa hawa ndo the one, the special one, au wa ukweli, ambao sasa huyo ni mwanaume wa ndoto zako, au kwa lugha nyingine tuwaite madume. Wanaume hao ina maana wana kila sifa ya kuwa mme bora. Kwenye ucheshi wapo, kwenye kutext kila mara, kumpigia simu mwenzi wao, wako vizuri. Unashangaa anakutambulisha kwa ndugu, kwa familia, kwa marafiki, na yuko vizuri tuseme 100%. Na mkiingia kitandani basi unapata kile kile ulichokuwa unastahili na ambacho kinakufanya sasa ujione kweli, yes, I have succeeded, nimefanikiwa kwa kile kitu nilichokuwa nahitaji. Kwa hiyo aina hizi ni za wanaume ambao unatakiwa uzijue vizuri, usije ukakuta naye na mkaingia kwenye mahusiano ukaanza sintofahamu na kikawa ni chanzo cha migogoro. Bora mjue vizuri ili mjue namna ya kudiscuss, na kama ni tabia mbaya au hayuko vizuri, basi utafute namna ya kuweza kumboresha ili awe ni yule sasa the special one, au yule ambaye unamhitaji kwenye maisha yako. Kumbuka, tabia huwa zina kasumba ya kujifunzwa, na pia tabia huwa zina kasumba ya kuachwa. Ile tabia nzuri ambayo unataka uipachike kwenye maisha yako, una uwezo wa kujifunza, lakini ile tabia mbaya una uwezo wa kuiacha pia. Namaanisha kwamba na pia una uwezo wa kubadilisha mfumo mzima wa mahusiano yenu, wa tendo lenu, kwa kuboresha na kumboresha mwenzi wako kupitia majadiliano. Asante sana kwa kusikiliza, na hakika Mungu awabariki sana.